Tuko hapa kwa niaba ya Simba Sports Club kwa kushirikiana na wanachama wake na viongozi mbalimbali ambao wamewahi kupita Simba kwa nyakati tofauti. Lengo letu kuu ni kuja kutoa sadaka kwenye kituo hiki cha watoto yatima, na huu sio msaada, kwa sababu msaada ni hiari, nitoe nisitoe, lakini kwa mujibu wa maamrisho ya dini yetu ya Kiislamu na dini zote tumehusiwa na kuamrishwa kuwatendea wema watoto mayatima. Kwa hiyo kitu akiamrisha Mwenyezi Mungu, maana yake hilo ni jambo la lazima, na jambo la Mwenyezi Mungu la lazima halina option, ni kulifanya tu. Kutolifanya maana yake ni kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi Simba Sports ni nani tuweze kukaidi amri hiyo? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuungana na watoto hawa ambao wanalelewa hapa pamoja na walezi wao ambao wanafanya kazi kubwa ya kujitolea. Unaposikia fi sabilillah, basi mojawapo ni kama hii. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuungana nao kwa kuwaambia ya kwamba tuko pamoja kwenye malezi ya watoto hawa. Tumeleta baadhi ya vitu ambavyo tunaamini kwa mahitaji yao vinaweza visitoshe, na tutoe rai kwa watu wengine na wenyewe kwa wakati wao waguswe na waje kuwatembelea watoto hawa ili waendelee kupata faraja na kutua mzigo mzito waliokuwa nao walezi wao. Lakini vile vile unapofanya jambo jema, Mwenyezi Mungu anakulipa jema. Kesho Simba Sports Club tuna mchezo muhimu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwenye kutafuta baraka zake Mwenyezi Mungu, tunawajibika kufanya jambo jema ili Mwenyezi Mungu na sisi atulipe jambo jema. Jambo jema la kesho ambalo tunamuomba ni kupata ushindi dhidi ya Jwaneng na mnyama afanikiwe kwenda hatua ya robo finali. Nimefurahi kuona makonki wa Simba wako hapa, na hii ni ishara ya kwamba nguvu moja imesimama hapa. Unapomuona Field Marshal, unapomuona Idi Kajuna, unapomuona Ustaz Masudi, unapomuona Mzee Makoe, unapomuona Don King, maana yake ya kwamba Simba imesimama pamoja kwa ajili ya kupigania maslahi ya Simba Sports Club. Na yeyote ambaye anajiita mwana Simba basi atangulize mbele maslahi ya Simba. Hii timu tumeikuta hapa kwa sababu huko nyuma watu waliishi kwa mshikamano, waliishi kwa upendo, waliishi kwa falsafa halisi ya nguvu moja, ndio maana tukaikuta Simba Sports Club. Wakati wetu huko kulikuwepo kuna Nyota Nyekundu, kulikuwepo na kina Pan Africa, lakini zote hivi sasa zimeishia njiani. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea wao kufa, ikiwemo kukosa ushirikiano, kukosa mshikamano na kukosa kuwa pamoja. Simba Sports Club tuko leo mpaka hapa kwa sababu ya sisi kuwa wamoja. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kwenye falsafa ile ile ya nguvu moja, tuendelee kusaidiana, tunaanguka pamoja, tunasimama kwa pamoja, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba kila mwana Simba dhamira yake ni kuiona Simba inazidi kuchanua, Simba inazidi kufanya vizuri. Kama kesho tunapoteza, maana yake kwamba wana Simba wote tunaingia majonzini. Haijalishi upo madarakani au upo madarakani, lakini wote wana Simba tunachekwa kwa kushindwa kuingia robo finali, na wote wana Simba tunaingia kwenye majonzi mazito. Sasa hakuna sababu ya kusubiri mpaka tufikie huko. Tunao wakati wa kuitengeneza Simba yetu, tunao wakati wa kucheza huo mchezo, na hatimaye kesho baada ya dakika 90 wana Simba wote tunabaki kuwa na furaha, tunabaki kuwa wamoja. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuko hapa kwa ajili ya kuonesha kwamba sisi ni nguvu moja na tuko pamoja kwenye kuipigania Simba yetu. Kwenye kuipigania Simba yetu, kila mmoja anatumia silaha yake ya kuhakikisha kwamba Simba inafanikiwa. Na moja ya silaha kubwa ambayo tunaitegemea ni mashabiki kuja kwa wingi uwanjani siku ya kesho. Amesema hapa Hassan Dalali, yeye na umri wake mkubwa bado anakuja uwanjani. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi mwana Simba inayokufanya usije uwanjani ukaangalia mpira kwenye TV. Kijana njoo uwanjani, mwanamama njoo uwanjani, mzee njoo uwanjani, watu wote tukutane Benjamin Mkapa, tuipiganie Simba yetu, twende robo finali, maisha mengine yaendelee.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutukaribisha uongozi wa kituo, na tunaahidi ya kwamba tutaendelea kushikamana bega kwa bega ili mradi watoto hawa na wenyewe wajisikie kuwa bado wana nafasi ya kupata faraja. Kwa kuwa ni watoto yatima wameondokewa na wazazi wao wawili, tafsiri yake ni kwamba sisi ambaye Allah ametujalia uhai ndiyo tunasimama kama wazazi wao. Sisi ndio tunasimama kama baba na sisi ndio tunasimama kama mama zao. Kwa hiyo tutoe rai kwamba yeyote ambaye amejaliwa, usisubiri uwe na kingi. Chochote utakachojaliwa basi fikisha kwenye vituo vya watoto yatima ili na wenyewe wapate raha ambayo watoto wako nyumbani kwako wana.